Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, habari na karibu sana. Leo tuko katika viunga mbalimbali kutokea hapa Sing'isi kuhakikisha kwamba tunazungumza na watu wa Mungu. Kubwa ni kuelekea katika kongamano kubwa la ukombozi wa malango na baraka za familia, kongamano ambalo linatarajiwa kuanza tarehe 3 mwezi wa 7 hadi tarehe 5. Hakikisha kwamba mtazamaji, wewe kama ni mkazi wa Sing'isi ama ni mkazi wa maeneo ya Sing'isi na viunga vya Sing'isi, basi hakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kuhudhuria kongamano hili ambalo ni kongamano kubwa sana ambalo paswi kukosa mtazamaji. Na hapa niko na mtangazaji mwenzangu Enoki Akiogo kuhakikisha kwamba tunazungumza kwa kina zaidi kuelekea kongamano hilo. Mtumishi wa Mungu Enoki, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Hapana shaka afya yako ni njema kama ninavyokuona.
Ni njema kabisa.
Yes, bana, tuko katika viwanja vya ama tuko katika maeneo ya Sing'isi kuhakikisha kwamba tunapiga rada kuelekea katika mitaa mbalimbali, lakini tumeona leo tuanzie hapa Sing'isi ambapo ni mtaa ambao tunategemea kongamano kwenda kuanza tarehe 3 ya mwezi wa 7 hadi tarehe 5, siku tatu za moto bwana.
Kwanza mtumishi wa Mungu, Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maono ya mtumishi wa Mungu kurejeshwa tena Sing'isi.
Ndio. Ndio.
Kuna familia nyingi za watu zitafunguliwa kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Rabieli.
Kabisa.
Kama tulivyoongea na vijana, tumeongea na vijana wa bodaboda, watu wa Sing'isi, nataka niwaambie kwamba kuna neema imetokea. Kuna neema ya kuwavusha watu sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kabisa.
Na waelewe tu kwamba maono yanapotokea na yanapokuja, yanakuja kwa sababu ya kuwatafuta watu fulani Yani kuna watu wanatafutwa.
Watu fulani, yani kuna watu wanatafutwa. Ndio.
Kwa hiyo inapotokea maono kama hayo, mtu anaposikia matangazo aidha ya magari, aidha ya media, kama mtazamaji hapo anapotutazama, panatokea sasa yeye anatakiwa achukue imani yake sasa, yeye kama yeye afike katika viwanja vya chama cha kahawa Sing'isi.
Ndio. Ndio.
Ila ni watoe tu hofu wana Sing'isi kwamba au na wanaonitazama kupitia mitandao ya kijamii kwamba usafiri upo wa kutosha.
Ndio.
Vijana wetu wako hapa. Nafikiri pikipiki ni 1000 tu mpaka kufikishwa katika chama cha kahawa pale Sing'isi na shughuli zingine ziweze kuendelea.
pale,
Niwaambie tu mtazamaji anayenitazama, awe ni baba awe ni mama, anafanya mambo yake hayaendi, afike pale, familia yake itafunguliwa na kuwekwa huru, na pia tutamshangilia Mungu na kumsifu Mungu pale uwanjani tukiwa tukisifu na kuabudu pamoja na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo achukue imani yake, mtazamaji anayenitazama asikubali kutoka mwenyewe, atoke na familia yake, kwa sababu lengo kubwa la kongamano hili ni kwa ajili ya ukombozi wa familia.
Yes. Yes, bana, lakini Enoch, tukikumbuka ama tukuwakumbusha watazamaji wanaotufuatilia hivi sasa kupitia Huduma ya Ukombozi TV. Bana, kongamano Sing'isi nafikiri itakuwa ni mara ya tatu sasa.
Ni mara ya tatu.
Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani ama ni neema gani ambayo wanasing'isi wamepata. Ni neema gani ambayo wanasing'isi pamoja na wakazi wa Sing'isi ambao wamepata mara ya tatu sasa. Enoch, kongamano linakuja katika viunga Na sehemu ni moja.
Linakuja Sing'isi. Na sehemu
ni pale pale katika viunga katika viwanja vya chama vya kahawa Sing'isi.
Ndio hapo tunasema kwamba Sing'isi wana neema ya kipekee.
Ndio.
Sisi kama Huduma ya Ukombozi na Team Media ya Ukombozi huwa tunafanya vipindi sehemu mbalimbali, lakini haijawahi kutokea mtumishi wa Mungu akapata maono zaidi ya mara mbili kurudi mahali kufanya kongamano. Kwa hiyo tumeona kwamba Sing'isi imekuwa ya kipekee na Mungu anaipenda sana Sing'isi. Ndio maana Mungu ameamua kongamano lirudi tena la awamu ya tatu. Tena ukombozi wa familia. Lisiwe labda nani nyingine, lakini yote katika yote ni ukombozi wa familia. Kwa hiyo bado Mungu anakusudi na wana Sing'isi.
Yes, bana mtazamaji, tukuambie tu kwamba endelea kuifuatilia Ukombozi TV, lakini kikubwa ni tukusii kwamba kongamano ni siku tatu mtazamaji, yani kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 5 ya mwezi wa 7 ni siku ya Jumatano hadi Ijumaa. Ni kongamano kubwa la ukombozi wa malango za baraka za familia. Hakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kufika katika viwanja vya chama vya kahawa. Kongamano hili tumepata pia neema ya kuwepo na mwimbaji mkubwa sana kutoka jijini Dar es Salaam hapa Tanzania, anafahamika kwa jina la Enoch Jonas maarufu Mzee wa Zunguka. Huyu atatuhudumia kwa siku tatu ambazo tutakuwa pale katika viunga vya chama vya kahawa Sing'isi. Yeye atakuwa akituhudumia kwa wimbo ama kwa nyimbo zake mbalimbali.